I love you. Baby, I love you too much, oh, too much, oh. I know you love me too much,
News kubwa kuliko of course. Leo niko na Mocco Genius, Mocco ma fashion, Mocco ma kila kitu, ma producer, msanii. Jua ni chini, blue bali fulani limeshine. Blue maana yake nini?
Blue.
Chelsea au?
Blue ni samawati, mawingu.
Kwa upande wako sasa ukivaa mfano rangi ya blue inakuwa inamaanisha nini au unavaa kwa sababu it's a fashion?
Mimi navaa kama fashion, sijatafsiri kitu chochote hapo.
Ndio. Bwana, hivi ulitumia muda gani hadi ukampata Nicole? Kwa sababu watu wengi wamekuwa wanahangaika toka kipindi kile kwenye Harmonize kwa ile ngoma yake anamweka mle ndani, lakini watu bwana vipi habari gani? Tunakuja kumuona bwana Nicole, kumbe umemfungia wewe.
Sijamfungia sasa kumpataje sasa? Maana swali lako tata kidogo. Nimetumia muda gani kumpata? Yani kumpataje?
Si ndo huyu ambaye amekava ile nafasi ya yule ex uliomchalaza kwenye ile ngoma?
Hamna, yule mwanangu tu. Mwanangu tu, Justin ni mshikaji wangu ambaye tumeclick tuko hivyo yani. Kwa hiyo no, nothing more.
Mna mahusiano ya kimapenzi? Maana tutende hapa.
Yeah, hiyo ndo swali jibu ni kwamba hatuna mahusiano ya kimapenzi. Tuna mahusiano tu ya kishikaji tu ya kawaida.
Bwana Mocco, unajua mimi kuna mbilinge zangu mbili tatu nimekukuta naye mara kibao sana.
Ai, kwa sasa hiyo sikatai si familia sasa. Kulikutana naye sawa sasa si familia. Yaani wewe kubol na mshikaji wako nini ni kitu cha kawaida sana. Unajua kwa hiyo ni
Lakini hizi interview waga wanasemaga kumbukumbu wanazo mpiga picha. Kuna mkataa mtu mbele ya kamera.
ni hifadhi. No, unajua kuna kumkataa mtu alafu kuna kujibebesha kitu ambacho hakina uhalisia. Alafu sio vizuri kwa sababu end of the day hivi vinaishi, wao pia wanaona. Unajua hivyo, kwa hiyo inakuwa sio sawa. Ikitokea imekuwa kweli basi tutarudi na jamani samanini. Sasa imekuwa kweli sasa, kwa hiyo tunaomba irudiwe, unajua lakini sasa hivi ni mshikaji wangu tu.
Sasa kama hao jamani washikaji zako sana Kill na Chidi, nataka nisikie comment kutoka kwako. Time ambao walikuwepo kwa Alikiba na time ambao walikuja kwa Harmonize na sasa hivi ambapo kila mmoja anafanya shughuli zake. Unahisi ni time ipi ambao ulikuwa unaona kabisa kuona kama sasa wanangu sasa hivi ndo tunaenda kweli kweli, sasa hivi tunauona utajiri?
Kipindi wapo kwa Alikiba walikuwa na nguvu kwa sababu ndio ilikuwa kipindi ambacho mwanzo kabisa wanatambulika. Kwa hiyo lazima inakuwa ina nguvu. Walivyoenda kwa Harmonize, yeah, walikuwa na ka energy kidogo. Sasa hivi kwa sababu si unajua ukitoka sehemu zote ambazo ndo, yani ukitoka kwa wazazi ukianza kujitegemea kidogo lazima utateteleka kidogo afu ndo utakaa sawa. Lakini nadhani kuanzia sasa hivi kwenda mbele movement zao zitakuwa nzuri pia zaidi. Oh yeah.